Atakaye jadili ambayo mimi yanikwaza.
Ni vyema ungetueleza nasi tulitambue hili, huenda tuliteleza.
Kwani ni binadamu pia.
Nasikia miongoni mwenu hamusemezani, tayari mwenu vichwani kashawatamba shetani.
Siyo kweli kaka, kwani hilo haliwezekani. Tuna upendo mkubwa umetuja moyoni.
Sitaki kuamini usemalo ikhwani, kwani nimeshabaini kuwa hamuelewani.
Ni kweli kaka, kwetu kuna jambo linaloendelea. Leo imefika siku ya tano, magomvini tumeingia. Ila samahani kwa kuwa mwanzo nilikukatalia.
Nilikukatalia.
Lengo sikuficha wala kudanganya, bali nilihofia.
Nipe kisa na mkasa hili kutokea, nipe sababu hasa nataka kujua.
Kaka utulize presha, nitakuambia jambo lililosababisha hapa kufikia.
Kati yenu kitu gani kwani kinaendelea? Kaka yenu tafarani, tafadhali niambie.
Kaka yetu kipenzi, moyo wanisuta, kisa mali hizi tulizozikuta. Mekufa mapenzi, tumeanza vita, udugu ni wazi, tumeshaukata.
Kuzuia chozi linalodondoka kabisa siwezi, ninahuzunika. Ni pale wazazi nikiwakumbuka, ya kwao malezi walivyotuweka.
Wetu si ya kupendana na vyema kushikamana, tusije kufarakana kwa mambo yasomana. Kushikana ikhwani yatupasa kweli kweli, siwe sababu ni mali udugu tukauvua. Tena na hapo awali tayari tumekewa, kwa mwenye kufanya hili adhabu ya mnamia.
Atusamehe Manani kwa hili tulilofanya, hatuziwezi yakini adhabu zake Bwana.
Tumefunzwa kitabuni kwamba tushikane vyema na kamba yake Manani, tusije kufarakana.
Ondoa shaka, sisi kwa hakika tumesha kuelewa.